Sasa hivi watu wengi wamekuwa na changamoto ya ini. Ini sasa hivi ukizunguka unakuta mtu anakuambia huyu ana changamoto ya ini, si ini yake imeathirika. Sasa leo nitakuelezea, kwanza tutaangalia kazi za ini mwilini ni nini, lakini namba mbili tutaangalia vitu vinavyosababisha au sababu za ini kufeli. Lakini pia tutaangalia dalili za ini kufeli na mwisho tutaangalia namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Kama kuna mwenzako ana changamoto ya ini, basi hakikisha unashare naye video hii ili aweze kufaidika zaidi. Kama ni mara ya kwanza kupata channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa ini ina kazi gani kwanza mwilini? Kwanza inasafisha damu. Tunapoongelea inasafisha damu, ina maana inaondoa sumu mwilini. Sumu aidha zilizosababishwa na pombe, zilizosababishwa na kemikali au zilizosababishwa na zile dawa ambazo tumekuwa tunazitumia. Kwa hiyo ini inabadilisha kuwa na vitu ambavyo vina madhara na kutolewa kama kupitia njia ya mkojo au choo. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, kusindika chakula. Ni kwa nini inasindika chakula? Kwa sababu inabadilisha sukari kuwa nishati, kuwa energy na kuhifadhi kama glucagon moja kwa moja kwenye miili yetu. Lakini pia namba mbili, kazi yake kwenye kusindika chakula inabadilisha protini kujenga mwili. Protini ni chakula muhimu sana ambacho kinatumika kwenye kujenga mwili. Lakini pia namba tatu, huwa inatengeneza protini muhimu. Protini muhimu ambayo zinapatikana kwa mfano vitu vya kugandisha damu, clotting factors, ambazo huzuia damu isitoke sana ukipata jeraha au ukipata kidonda sehemu fulani, basi hii ndio huwa inatengeneza protini muhimu. Lakini pia inatengeneza kitu nakiita nyongo, nyongo ambayo inamwagika tumboni inayoenda inamwagika tumboni inaenda kumeng'enya kile chakula. Ndio maana kile chakula lazima ile nyonga imwagike tumboni, nyongo sio nyonga, nyongo ambayo tunasema bile iweze kumeng'enya kile chakula. Kwa hiyo bila nyongo huwezi kumeng'enya chakula ili kiweze kutoa virutubisho muhimu ambavyo vinapatikana ndani ya miili yetu. Lakini namba tano tunasema kupambana na maambukizi ambayo unaondoa vile vijidudu na bakteria wabaya kwenye damu, hata kuimarisha mfumo wako wa kinga ya mwili. Ndio kazi nyingine ambayo inafanywa na ini moja kwa moja. Lakini pia kudhibiti homoni, kuondoa zile homoni zilizozidi na kusaidia mzunguko wa homoni mwilini. Kwa wanawake ambao mna changamoto ya hormone imbalance, basi jua kwamba pia na ini inakuwa inaathirika, kwa sababu ini ndio inayoratibu mzunguko, inahakikisha zile homoni ziko sawa vizuri kabisa. Kwa hiyo ukipima tukakwambia homoni zako zimevurugika, basi huenda pia na ini imeshindwa kuzimonita au imeshindwa kuzidhibiti moja kwa moja. Lakini pia ini huwa inahifadhi virutubisho kama A, D, E, K na B12, lakini pia na madini kama ya chuma. Ina maana inahifadhi hivi vitamini na madini muhimu ambayo yanatumika katika kujenga miili yetu. Lakini pia mwisho tunasema kudhibiti joto na inadhibiti joto na nishati ya mwili. Tunasema ini huwa inatoa joto, kwa hiyo inasaidia mwili wako kuweza kupata nguvu wakati una njaa au wakati wa kazi nzito. Nadhani hapo wengi mmeweza kuanza kuelewa kazi za ini kama ambavyo nimeweza kuzielezea. Tuambie hapo kazi nyingine ipi ya ini ambayo unaifahamu tumeisahau, tuambie hapo chini kwenye comment. Jamani, tunazidi kushare hapa, jamani, tuna share. Tuna share na wewe kama una jambo basi utaweza kutuelezea hapo, basi tuweze kusaidiana. Sasa hapa tuende kuangalia sababu zinazosababisha ini kufeli. Vitu gani vinazosababisha ini kufeli? Cha kwanza, unywaji wa pombe kupita kiasi. Jamani, pombe tumekuwa tukiimba, ni kinywaji pendwa sana, lakini pia unapokunywa pombe nyingi sana, ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako. Kwa muda mrefu inasababisha kwanza ini kujaa mafuta, lakini pia inasababisha hepatitis ya pombe, na mwisho inasababisha ini kukakamaa. Wengi wanakuwa na changamoto ya ini kukakamaa ambayo ni madhara makubwa ambayo yanasababisha pombe, yanasababishwa na pombe. Kwa hiyo wanakuambia wakikuuliza kwamba pombe ina madhara gani kwenye ini, cha kwanza inasababisha kitu kimoja tunakiita ini kujaa mafuta, Fatty liver ni hatari kwa afya yako. Lakini namba mbili, inasababisha ini ya pombe, hepatitis moja kwa moja ya pombe, na mwisho inasababisha ini kukakamaa na kufeli. Lakini namba mbili, homa ya ini yenyewe, homa ya ini ambayo tunasema inaweza ikawa homa ya ini ile B na C ambayo ndizo hatari zaidi. Tuna homa ya ini B na C hizi ambazo ni hatari zaidi. Kwa hiyo maambukizi ya muda mrefu huharibu ini polepole, na E na A na E kwa ghafla huwa zinaweza kusababisha kufeli kwa nadra sana. Lakini pia dawa na sumu, paracetamol, Panadol kwa kiasi kikubwa. Nimekuwa nikiwaambieni ndugu yangu toka kwenye notion kwamba ukipata maumivu kidogo wewe na Panadol, lakini pia unatumia dawa za kienyeji na za mitishamba zisizojulikana, ndugu yangu, hiyo ni hatari, unazidi kutengeneza mazingira magumu. Ndio maana tulikuwa tukiwaambieni kwamba hakikisha unaepuka zile dawa chungu, dawa za mitishamba zinakuwa zinasababisha ini kufeli. Lakini pia sumu za viwandani na kemikali na yenyewe ni mojawapo ya sababu za ini kufeli. Mafuta mengi kwenye ini, fatty liver, inasababishwa na nini? Unene, kisukari na pia sukari nyingi na vyakula vya mafuta ambayo inaweza kaendelea mpaka kusababisha ini kukakamaa. Magonjwa ya kulisi yako hapo ambayo shaba kujaa ini, lakini pia na chuma king huharibu ini taratibu, lakini pia kuna kukosa damu ya kutosha kwenye ini. Wengi wana changamoto ya upungufu wa damu, na kama una changamoto ya upungufu wa damu tumia beetroot, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia kuna maambukizi makali. Kupata maambukizi makali, unapata maambukizi yanaweza kusababisha kwa ini kufeli ghafla. Lakini pia mwisho, magonjwa ya kinga ya mwili, autoimmune moja kwa moja, ambayo kinga ya mwili hushambulia ini yenyewe, ambayo magonjwa ya kinga ya mwili haya ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hizi ndo baadhi ya sababu ambazo zinasababisha ini kuweza kufeli, ini kuweza kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Tuambie hapo chini kwenye komenti unafikiria nini kingine ambacho tumekiacha ili uweze kutuongezea. Lakini hapa nitoe rai kwa wale mnaokunywa pombe na Panadol, ni hatari, mnakuwa mnajikaanga wenyewe, baadaye tusije tukaraumiana. Sasa hapa tuangalie dalili za ini kufeli ni zipi? Dalili namba moja na tunasema ni macho, ngozi kuwa ya njano. Sawa, ukiona macho yako yamebadilika, ngozi imebadilika, imekuwa ya njano, ndugu yangu, hiyo ni hatari kwa afya yako. Shtuka. Shtuka, hiyo ni hatari kwa afya yako. Lakini pia kuchanganyikiwa, usingizi mwingi, unachanganyikiwa na pia unapata usingizi mwingi, uchovu wa kutosha. Ni kwa nini? Kwa sababu mwili wako pia hauchuji sumu. Lakini pia namba tatu, tumbo kujaa maji, ascites. Ndio maana mara nyingi tumbo lako linapojaa maji lazima tucheki ascites kwanza. Sawa, moja kwa moja inasababishwa na ini. Lakini pia kutokwa na damu kirahisi, ukipata changamoto yote damu inatoka kirahisi na mwisho unachoka mapema au unachoka haraka haraka. Tuambie hapo chini wewe ni dalili zipi ambazo ulizipata au ni dalili zipi ambazo umeshazipitia ili uweze kuweza kupata msaada zaidi. Sasa hapa tunaenda kuangalia namna ya kusaidia kuondokana na changamoto hiyo ya ini. Namba moja, kwanza punguza au acha pombe. Kwa nini? Kwa sababu pombe ni adui namba moja wa ini. Epuka sana kunywa kila siku, epuka sana kutumia pombe kupita kiasi. Wale mnaotumia zile pombe za kienyeji, mnaotumia bia karibia zote zina alcohol, ni hatari kwa afya yako. Mnaotumia wine, konyagi, whisky, ndugu yangu, unachokitengeneza basi jua kwamba baadaye usije ukaanza kulaumiana na watu, usije ukaanza kulaumiana na kwamba watu hawakujali. Zile pombe za kienyeji ambazo hazijachujwa vizuri na yenyewe ni hatari kwa afya yako. Sawa, unatakiwa uachane nazo. Lakini pia kula chakula bora kwa ini. Kuna vyakula ambavyo ni bora kwa ini, ukivitumia vitakusaidia kuweza kulinda ini yako. Chakula namba moja, samaki wenye mafuta ambayo hapa sato, lakini pia salmon, tunahitaji yale mafuta yenye omega 3. Lakini namba mbili, karanga na mbegu za chia, chia seeds na flax seeds ni nzuri sana, zimekuwa zikisaidia kulinda afya yako. Namba tatu, avocado, vitunguu swaumu, matunda ambayo tunasema papai, chungwa na apple, lakini pia mboga za Majani kama spinachi, sukuma wiki na kali zitakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia namba nyingine, tumia dawa kwa uangalifu. Tumia dawa kulingana na ushauri wa daktari. Paracetamol kwa kiasi kikubwa, hasa ukiwa unakunywa pombe. Ndugu yangu, sasa hapo ndo unapolitengenezea mazingira magumu. Sasa hii tutoe mfano upi? Yani ni sawa na unapalilia. Yani unakuwa unapalilia. Shaona unapalilia kitu kiwake, ndo hivyo. Yani kama unatumia pombe na paracetamol, ndugu yangu, hapo unapalilia. Unapalilia na unachopalilia yale mazao yatakayozalishwa uwe tayari kuweza kuyavuna. Lakini pia fanya mazoezi na kudhibiti uzito. Mazoezi yanasaidia sana mafuta kwenye ini. Unapokuwa unafanya mazoezi, unapozuia, unapodhibiti uzito, ina maana unasaidia mafuta yasiende kwenye nini? Kwenye ini, fatty liver. Unaona? Lakini pia hakikisha kwa siku at least dakika 30 fanya mazoezi kidogo, hata kama unatoka kazini, pengine usitumie gari, tembea tu kwa mguu kutoka kituo A mpaka B. Kama mwajiri wako anakuzuia, anakudhibiti mara kwa mara, hii itakusaidia kuweza kulinda afya yako. Lakini pia jilinde dhidi ya homa ya ini. Hapa kuna chanjo zinatolewa mahospitalini, nenda upate chanjo. Sawa, lakini pia epuka kugawana nyembe, sindano au vifaa vya kuchoma ngozi, hivyo ni hatari kwa afya yako. Lakini pia kunywa maji ya kutosha, kunywa maji kulingana na afya na kilo zako ulizonazo. Kama hujui, kwenye comment niambie kilo ngapi ulizonazo, na mimi nitakushauri ni maji kiasi gani unatakiwa kunywa, lakini pia nitakwambia uzito gani unatakiwa kuwa nao. Na ukitaka kufahamu sasa vyote, kwanza utaniambia uzito wako ni kiasi gani na urefu wako. Hapo nitakwambia kilo gani unazotakiwa kuwa nazo. Lakini pia ukiniambia kilo zako, nitakuelekeza kiasi gani cha maji unachotakiwa kunywa, kwa sababu wengine hawajui. Wengine mara wameambiwa watumie lita 3, 4, 5. Unapokunywa maji bila kujua uzito wako uko kiasi gani, ndo hivyo unasababisha figo kufeli. Hayo ndo makosa ambayo wengi hatujui. Lakini pia fanya vipimo vya ini mara kwa mara. Hakikisha vipimo vya ini unafanya mara kwa mara ili kugundua. Ndugu yangu, unapogundua tatizo mapema inakuwa rahisi kuweza kulikabili kuliko kusubiri tatizo liwepo kwa muda mrefu ndio ukuje kuligundua baadaye. Hii ndugu yangu huenda ikakukosti maisha yako. Kwa hiyo hapo nadhani tutakuwa tumeelewana. Kama utakuwa na swali lolote linalohusiana na ini, basi utauliza hapo chini kwenye comment ili uweze kujifunza zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama kutakuwa kuna mtu ana changamoto ya ini, basi share naye video hii ili aweze kujifunza zaidi. Karibu na Mungu apate kukubariki.